Dozen Selection.
Ya karibuni, kama alivyosema kaimu katibu mkuu Samuel Patrick, leo tumewaita kwa sababu ya jambo moja tu, hatuna ajenda nyingine. Ni swala hili linalohusiana kati ya Yanga na Morrison. Mengi yamesemwa, mengi yamezungumzwa na hatimaye kesi ikafika kule TFF. Hukumu imetolewa juzi. Tulikuwa tuwezi kusema chochote mpaka baada ya tupate hukumu kwanza imesemaje. Kwa leo tuko tayari kuzungumza sakata zima la Morrison tukiwa baada ya tumeshapata hukumu ile ilisema nini, na kwa misingi hiyo tulidhani ni vyema Yanga nao wajue ni nini kilichotokea, hukumu inasemaje, na sisi tunajibu kitu gani na hatua ambazo tutazichukua.
Kama alivyosema mwenyekiti kwamba klabu ya Yanga ilikuwa na shauri ambalo wao walikuwa ni wadaiwa kwenye shauri dhidi ya mchezaji Bernard Morrison. Jambo hili limekuwa linazungumziwa kwa muda mrefu sasa, lakini klabu iliona kwamba haina sababu ya kulizungumzia mpaka pale ambapo mwenendo utakuwa umepatikana na uamuzi utakuwa umepatikana kimaandishi. Kwa hiyo langu mimi mchana huu sio kubwa sana, ni kujaribu tu kuonyesha kwamba shauri lilikuwa ni nini mbele ya kamati ya sheria, ushahidi uliotolewa ulisema nini, maamuzi ya kamati. Pande zote mbili zilialikwa kutoa ushahidi kuhusiana na swala hili. Yanga ilitoa ushahidi ufuatao ambao unajitokeza kwenye mwenendo. Moja ni Yanga wenyewe walivyo upload mkataba wa mchezaji Bernard Morrison kutoka kwenye mfumo wa TMS. Huu ni mfumo ambao unatawaliwa kwa mujibu wa sheria za FIFA. Na ukiangalia katika email, baadaye hivi vyote mtavipata na viliwasilishwa kwenye kamati kama ushahidi. Ukiangalia kwenye email utaona kwamba wakati Yanga wana upload walieleza bayana kwamba inahusiana na extension of contract ya mchezaji Bernard Morrison. Ushahidi huo upo na ulitolewa mbele ya kamati. Ushahidi wa aina ya pili ambayo Yanga iliutoa kwenye kamati ni mkataba wenyewe ambao ni halisia, sio kopi halisia, wenye wino mbichi uliosainiwa na mchezaji Morrison pamoja na mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla. Mkataba huo ulipokelewa. Moja katika makubaliano kwenye ule mkataba ilikuwa ni kwamba mchezaji Bernard Morrison atalipwa signing fees ya dola 50,000 kwa miaka miwili, maanake mwaka wa kwanza dola 25,000, mwaka wa pili dola 25,000, na kwamba mshahara wake utaongezwa kutoka dola 2,500 za Kimarekani kwenda dola 5,000. Ushahidi huo ulitolewa na ukatolewa pia, zikatolewa risiti za kuonyesha hayo, na mchezaji mwenyewe kwenye kusikilizwa ushauri hili hakubisha. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo lilikuwa halishindaniwi, lilikuwa wazi, pamoja na kwamba tulichukua wajibu wa kuwasilisha vielelezo hivi. Mchezaji anakubali kwenye madai yake na pia kiushahidi kwamba alikaa pale, zile picha anazitambua na alikuwa anaigiza. Kwa lugha yake ya Kiingereza alisema he was posing for a photo. Alikuwa anaigiza kama na saini, lakini hakusaini. Sasa sisi hoja yetu mbele ya kamati ilikuwa ni kwamba chukua huu ushahidi wa aina mbili, upime ushahidi upi unakushawishi zaidi kuamini hadithi hiyo kuliko mwingine. Na ni hoja yetu ni kwamba ushahidi huu wa kwetu unakushawishi zaidi, kwa sababu huwezi ukaigiza kutia sahihi ukajipatia donge nono la dola 25,000 na ukajipatia tena baadaye dola 5,000. Na haya ni moja katika masharti ya mkataba ule ambao unasema wewe ulikuwa unauiga. Sasa ukiutazama mwenendo wote huo, ushahidi huo unajitokeza. Nini maoni au uamuzi wa kamati? Uamuzi wa kamati, kamati inasema kwamba kwa kuwa hoja inayoshindaniwa ni kama kulikuwa na mkataba wa extension au hapana, ningependa nisome na mtaupata hii. Maoni ya kamati kwa maana ya uamuzi yanapatikana ukurasa wa mwisho wa uamuzi ambao kuna sahihi zote. Na katika paragrafu ya mwisho kamati inasema hivi: It is the committee findings that the said extended contract has discrepancies. Ni maoni ya kamati kwa tafsiri isiyo rasmi, ni maoni ya kamati kwamba mkataba huo ulioongezwa una mapungufu. Tafsiri yake ni nini? Kumbe mnatambua kwamba kulikuwa na mkataba ulioongezwa. Ndio maana mnakwenda hatua ya mbele ya kuuchambua kuhusiana na mapungufu. Kwa hiyo hoja ya kwanza kabisa ambayo ndio hoja pekee ya kuiamua ni kama kuna mkataba au hapana. Kwa hiyo kamati ilipotambua, ni maoni yetu kwamba ilipotambua tu kwamba kulikuwa kuna mkataba, ilitakiwa shauri hilo liwe limeishia hapo kwa kusema kwamba yule anayesema hakukuwa na mkataba ameshindwa kwenye hilo shauri, kwa sababu ushahidi mzito unaonyesha kwamba mkataba ulikuwepo. Ni bahati nzuri sana kamati imekuja na maneno mazuri namna hii kwamba mkataba huo una mapungufu. Na hili linajidhihirisha katika hukumu hii ambapo pamoja na kwamba wanasema kwamba wanampa faida Morrison, lakini wanatambua makubaliano ya mkataba huo ya dola 25,000 na dola 5,000. Ndio maana wanasema hela hizo Yanga warudishiwe. Kama huutambui mkataba wenyewe, kwa nini sasa unavitilia nguvu vipengele vya mkataba ambao wewe huutambui? Kwa sababu kwa kusema kwamba zirudishwe zile fedha ni kutilia nguvu mkataba ule ambao wewe mwenyewe huutambui. Sasa sisi kitaalamu, baada ya kupitia mwenendo mzima na kupitia uamuzi, tunaona kwamba katika mazingira haya uamuzi wa namna hii unaweza kufanyiwa rufaa kwa chombo cha CAS. Na rufaa hiyo katika sababu za msingi ambazo tunaziona ni kwamba kamati ilikuwa na mamlaka thabiti ya kuamua kulikuwa na mkataba hakuna. Ilipoamua kulikuwa na mkataba, ilitakiwa iishie pale kwamba hiyo ndio iliyokuwa hoja mbele yake. Kuileta hoja ya mapungufu maana yake ni kwamba ilitakiwa iingie ndani zaidi kwamba mapungufu kisheria ya kimkataba, kwa bahati nzuri sheria zetu ziko wazi, yako ya aina mbili. Yapo mapungufu ya kimkataba ambayo yanatibika, curable, na yapo mapungufu ya kimkataba ambayo hayatibiki. Maamuzi ya kisheria ni lazima yaendane na kanuni za kisheria, na pengine itakuwa ni vizuri zaidi as a way forward jambo hili likaenda mbele zaidi CAS ili kuweza kupewa tafsiri inayostahili. Na kwa bahati nzuri kwamba CAS inatoa siku 21 kufanyiwa rufaa kutoka siku ambayo utakuwa umepata mwenendo, umepata na uamuzi.
Sasa sisi kama klabu tunayafuatayo ambayo sakata hili. Moja ni kwamba kitendo cha kamati ile kushindwa kufanya maamuzi kwa siku tatu kwa jambo ambalo ni rahisi tu la kiutaratibu inatilia shaka weledi na uwezo wa ile kamati. Ina maana ilikuwa na vitu vingi nje ya taratibu. Kwa sisi kama klabu jambo hilo halijatufurahisha kwamba jambo ambalo lilikuwa la kuchukua dakika 10 tu kufuata kanuni na taratibu limechukua siku tatu, wanababaika, wanahangaika. Aidha tunahisi aidha hawana uwezo ule au walikuwa wanapata mashinikizo nje ya taaluma yao. Lakini la pili, tunailaumu TFF. Huwezi kuunda kamati ya haki za wachezaji kukuwa na kiongozi wa klabu ndani ya ile kamati. Hiyo jambo halipo. Kutakuwa na conflict of interest, kwa sababu haiwezekani kiongozi wa klabu anakuwa tena mjumbe wa kamati ile yenye maamuzi. Sasa huo ni ubovu na hiyo ni kasoro kubwa ya nini? Ya TFF. Kwa hiyo lazima TFF na yenyewe ijitathmini. Unapounda kamati uwe transparent, uwe fair. Sasa wanaunda kamati kienyeji, matokeo yake ndio hiyo, chukua siku tatu, miezi miwili, jambo dogo kama lile, kwa sababu aidha wana conflict. Kama nilivyosema, mfano rahisi tu, nyinyi mnafahamu mtu ni kiongozi wa klabu, alafu anaingia pale kwenye kamati ya kuangalia hizo kesi itakwendaje. Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo tunashauri TFF wafanye mabadiliko, wajitathmini wenyewe, waangalie kwamba je, hizi kamati zinazounda zina haki kweli? Na hii sio mara ya kwanza, kwa mwaka jana, mwaka huu. Mfano rahisi tu, baada ya ile clip ya Morrison, baada ya mechi ya tarehe 8 ambayo tulishinda goli 1, yule kijana alizungumza kwamba alishawishiwa akapewa pesa kwa lengo la kwenda ajiunge nao. Sasa vitu kama vile tulipeleka TFF kwa maandishi na ushahidi.
Toka tarehe 15 mwezi wa sita mpaka leo ile shauri halijasikilizwa. Yamekuja kusikilizwa masuala ya baadaye ya Morrison ambayo yana interest ya baadhi ya watu kwamba lile lianze ile ambayo sisi tupeleka la ushahidi la rushwa halikuzungumzwa. Sasa tunaambia TFF pia haki ikichelewa mno unasababisha mashaka mengi na inapunguza imani ya wanachama wake kwa TFF kwamba inakuwaje kunakuwa na double standards. Swala linalomhusu mtu mmoja pande mmoja linapewa kipaumbele, swala linalohusu klabu nyingine linatupwa pembeni. Wakati wa kesi ile ya kwanza hii ya Morrison, wakati inasikilizwa kwenye kutoa ushahidi kule kwenye kamati, mwanasheria wa TFF alitamka kwamba mbona Morrison pesa yenyewe ya Yanga alishairudisha? Sasa kaulizwa, wewe pesa ya Yanga kama ilirudi ulijuaje? Kwa hiyo tayari kuta kwamba mwanasheria yule wa TFF alikuwa tayari yuko upande mmoja, anaitetea klabu nyingine ambayo mchezaji anamhitaji. Lakini kama hiyo haitoshi, alipoangalia ule mkataba pia akasema sahihi ya kwangu sio yenyewe. Sasa mimi najiuliza sahihi ya kwangu aliijuaje kwamba hii sahihi ya mwenyekiti wa Yanga sio yenyewe? Kwa hiyo unakuta ndani ya watumishi ya waajiri wa TFF na wenyewe wako biased. Baada ya Morrison kuanza kupewa pesa na timu ya upande wa pili na kutoa zile clip, amekuwa hashiriki tena vizuri kwenye klabu. Sasa maana yake nini? Ni kwamba kulikuwa na match fixing na wale walikuwa wanampatia pesa. Kwa sababu baada ya kwanza kupewa zile pesa na kushawishiwa na katoa ushahidi ya participation ya Morrison Kwete kama iko chini. Mbona mechi ya mwisho ile ya mwisho ya goli 4-1 kama alikuwa tupo uwanjani. Kwa hiyo tayari taratibu za kufix matokeo zilifanywa na upande wa pili. Kwa hiyo pamoja na sisi kupeleka ile clip TFF wamenyamaza, pengine kwa interest ambayo wanaijua, lakini kikubwa ni kwamba sisi hatufurahishwi kama klabu. La mwisho ambayo amezungumzia hapa wanasheria jingine ni kwamba amesign wakati akijua kwamba bado ana kesi. Lakini mbaya zaidi amesign na kumshukuru mmoja wa wajumbe wa kamati ya haki iliyotoa hukumu hii juzi kwamba asante fulani, asante fulani. Sasa kweli hapa kuna mpira au kuna mambo ya kipuuzi tu? Haiwezekani, haiwezekani una kesi, una sign, unamtaja kiongozi ambaye tayari wewe kiongozi ni mjumbe wa kamati ambaye inatoa haki na kesi ile haijaisha. Kwa sababu kulikuwa na match fixing, labda alimwambia kwamba asicheze la kwanza, lakini la pili kitendo cha kusaini na kumshukuru mjumbe wa kamati hii ambaye inakuja kutoa maamuzi juzi ni jambo la aibu na ni fedheha kwa TFF. Sasa hayo lazima watizame, na sisi kama alivyozungumza mwanasheria hapa, hii ni kutufedhehesha sisi kama viongozi. Hukumu ile na hao waliosaidia ile hukumu walikuwa na malengo mawili makubwa kwa maoni yangu. Kwanza kuonyesha kwamba sisi viongozi wa Yanga ni wababaishaji, lakini pia mdhamini wetu GSM ni mbabaishaji. Sasa sisi tunawaambia sisi ni viongozi makini, niko hapa, niko na wenzangu, tuna uhakika, tuna akili timamu, tunajua tunachokifanya na mdhamini wetu ana akili timamu. Kwa hiyo dhamira yao ile kwamba wafanye haya ili sisi tuonekane hatufai kama viongozi, lakini pia mdhamini wetu aonekane naye hafai kusudi atoke. Tunawaambia tupo, yupo na tutaendelea kuwepo na tutaendelea kuwepo. Kwa hiyo la mwisho ni kwamba mpira wa Tanzania ili ukue, tuache mambo ya ubabaishaji, tufate tu taratibu na kanuni. Kama kila kitu kifuatwa tutakwenda mbele, lakini haina sababu tu ya kuwa na mambo mengi ya ujanja ujanja, ndio haya tutakufikia hapo. Kwa hiyo hii inakuwa ni vurugu na inaleta taharuki bila sababu. Watu wamekaa siku nne hapa na tension tu, kila nchi nzima Morrison Morrison. Ni kwa sababu sisi kama TFF na vyombo vyake hatutendi haki, hatutendi haki kwa wakati, hatutoi maamuzi kwa wakati. Lakini kama tusipojirekebisha, hii hali ya msimu ujao itaendelea na itaseti precedent mbaya kwamba kwa Tanzania wewe fanya lolote tu, ukishakuwa na uwezo fulani, utakishakuwa na mtandao, unafanya chochote, sheria haitizamwi. Kwa hiyo sisi we are not happy, na tunadhani kwamba message yetu kwa TFF ni kwamba lazima isimamie haki. Na la pili, wanapounda kamati zao wahakikishe wanaleta watu ambao credible, sio watu wa kuokota tu au mtu ambaye kwenye klabu nyingine. Haitatusaidia. Tuwe na watu ambao wako makini, watu wa mpira. Najua haiwezekani kwenye kamati zote zile kwenye mpira wa nchi hii ukakosa mtu wa Simba naye. It goes without saying. Lakini basi watu ambao wako clean. Mtu ambaye hako kwenye, mimi siwezi kuwa kiongozi wa Yanga leo afu niko kamati ya hadhi ya wachezaji, itakuwa jambo la ajabu. Kwa hiyo tuwachague watu ambao wana sifa. Tanzania na watu wengi sana ambao wamecheza mpira, wameongoza mpira, wako credible, wako clean. Hata kwa ni mtu wa upande huu Akatenda haki upande mwingine. Sasa kwa upande huu akatenda haki wapi? Hao watu tunao, lakini tunapochukua watu ambao tayari unajua kabisa hawezi kugeuka huyu wala hafati haki, tutapoteza. Na mpira ni kama dini au zaidi ya dini. Mtu akishapenda kitu ukimdhulumu ile haki itakuwa ni tatizo, na sisi tungependa tuelekee wapi pale tulipo. Baada ya kusema.